Natasha aliweza kusikia minong'ono ya baadhi ya watu, japo kwa mbali sana, maana yeye pekee ndiye alikuwa na nafuu, na hii ni kutokana na kufunga mkanda kabla ya ajali. Ila hakuweza kuvumilia hali hiyo, kwani alikuwa amepasuka sana maeneo ya kichwani ambayo yalimpelekea damu nyingi kumtoka na kupoteza fahamu papo hapo. Jamani, mwingine yuko huku kwenye mtaro. Sauti ilisikika upande wa pili wa barabara na kufanya watu wakimbilie kwenda kutazama, ila walijikuta wakisikitika baada ya kumwona Rose ambaye alikuwa amepasuka, yani alikuwa ametapakaa damu ile mzima, na hata sehemu aliyokuwa amelala ilikuwa imetengeneza dimbwi la damu. Alikuwa amevunjika mguu wake wa kushoto na kichwani alikuwa na jeraha kubwa ambalo lilikuwa likitoa damu bila kukoma. Ila bahati nzuri ambulance nayo ndio ilikuwa imewasili, hivyo huduma za kwanza zilianza kwao na vile vile walichukuliwa kuwaishwa hospitali kwa matibabu zaidi. Sasa wakati Maliko akiwa kwenye maandalizi ya mwisho alipigiwa simu na Salome, lakini wakati anataka kupokea ghafla moyo wake ulianza kumwenda kasi na kujikuta hata simu ikamwanguka chini maskini. Vipi bosi, uko sawa kweli? Msaidizi wake alimuuliza, lakini Maliko alimtoa wasiwasi kwa kumwambia alikuwa sawa, asijali. Na msikilizaji wangu, hali hiyo hakuwa nayo hapo kabla, yani ilikuwa imetokea ghafla. Ila akiwa kwenye sintofahamu, aliingia rafiki yake ambaye alionekana kuwa na wasiwasi, huku mkononi mwake alikuwa na simu, lakini Maliko mpaka muda huo alikuwa haelewi chochote na kufahamu kuwa Rose alikuwa kwenye hali mbaya sana. Maliko, Maliko, hebu tazama hii taarifa. Hii sio gari ya Rose kweli? Maana nina wasiwasi sana. Alimuonyesha simu, lakini Maliko alipoitazama alishtuka, maana hilo gari alikuwa akilifahamu sana, na kweli ilikuwa ni gari ya mdogo wake Rose. We ebu. Maliko alishindwa aseme nini, maana akili ilikuwa imevurugika. Aliokota simu yake na kupiga namba ya Rose, lakini majibu yalirudi namba haipatikani. Na msikilizaji wangu, sasa baada ya namba kutokupatikana ilizidi kumchanganya Maliko. Hebu naomba ufungue huo tafadhali, nahitaji kufika mahali hapo haraka sana, Maliko aliongea kwa wasiwasi. Lakini bosi, si unajua leo ni harusi yako sasa? Msaidizi wa Maliko hata kabla hajamaliza kuongea alijikuta akifunga mdomo wake, na hii ni baada ya kutazama kwa jicho jekundu lililojaa hasira na majonzi. Ndoa ni muhimu kuliko dada yangu. Naomba ufungue haraka sana. Maliko alifoka na kupatiwa ufunguo. Alitoka haraka sambamba na rafiki yake kuelekea eneo la tukio ili kufahamu, je, ni kweli Rose ndiye aliyepata ajali? Na kama amepata ajali, atakuwa amepelekwa hospitali gani? Na yuko kwenye hali gani? Sasa msikilizaji wangu, turudi kwenye mji mwingine alipo bidada Maya, ambaye wakati huu alikuwa mikononi mwa Julius. Basi taratibu alianza kurejewa na fahamu, lakini alijikuta akiwa na kamba mikononi mwake. Pia hata macho yake na mdomo wake vilikuwa vimezibwa. Natumai sasa umeamka mke wangu. Kwanza pole sana na uchovu. Najua ile dawa imekulevya sana. Kwa hiyo naomba tu unisamehe. Sikuwa na jinsi kufanya hivi. Ilikuwa ni sauti ya kiume, lakini Maya licha ya kutokumuona mwanaume huyo, ila alitambua ilikuwa ni sauti ya Julius. Maya alijaribu kuzungumza lakini alishia kugumia tu, maana hakuwa na uwezo wa kufungua mdomo wake kutokana na vitambaa alivyokuwa amewekewa mdomoni mwake. Usijali mke wangu, nakuja kukufungua. Julius alisogea mpaka alipo Maya, na pia alimfungua mdomo kisha alimfungua pia macho, na ndipo alipata nafasi ya kuona mahali alipo. Ilikuwa ni ndani ya kiwanda cha zamani cha magari. Kiwanda hicho kilikuwa kimetelekezwa. Sehemu hiyo ilikuwa ya kuogopesha sana, kwani licha ya kuwa kiwanda cha zamani pia kulikuwa na poli sana, hivyo watu kujua sehemu hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Naomba unifungue mpuzi wewe, Maya aliongea kwa kufoka, maana alijua muda wote ambao atatumia kukaa hapo lazima atachelewa na ndoa itapita.
Sasa nikufungue uende wapi? Unataka kuvuruga ndoa ya Salome? Hicho kitu hakiwezekani kabisa. Yaani hakiwezekani hata kidogo. Hapa utakaa na mimi mpaka usiku ndipo nitakuachia uende zako. Julius aliongea kwa kiburi, lakini Maya alishangaa mwanaume huyo amejuaje kama alikuwa akienda kustopisha ndoa? Hiyo ilikuwa kimchanganya sana. Najua utakuwa na maswali mengi sana kuhusu mimi kufahamu hii issue, ila nikwambie tu Salome ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Pia ni rafiki wa dada yangu Treasure. Kwa hiyo kila ambacho atasema nitafanya. Sasa kaa kwa kutulia. Maneno hayo ndiyo yalimfungua masikio Maya na kutambua kumbe kuzuiwa kwake ulikuwa ni mpango wa Salome. Sasa alijuaje kama alikuwa akiishi kwenye mji huo? Bado hakupata majibu, lakini aliona ili kutoka hapo ni lazima atumie akili ya ziada. Kinyume na hapo ataishia kusikia habari ya kwamba Salome na Mariko ni mke na mume sasa. Julius, kwanza umekosea sana kunifunga hapa. Pia sikuwa na nia ya kwenda kuharibu ndoa, ila nilikuwa naenda dukani kununua dawa ya mama. Mama yangu ni mgonjwa sana. Najua unanipenda sana. Unafikiri kwa upuzi huu unaonifanyia, hata kama nilikuwa na nia ya kukupenda, nitakupenda kweli? Maya aliongea kwa huzuni, lakini yote ilikuwa ni mbinu ya kuchezea akili ya Julius. Lakini Maya, mimi sikuwa na nia ya kufanya hivi, na sikujua kama mama yako anaumwa. Kwa hiyo usijali, nitatuma vijana wangu kwenda kununua dawa hiyo na watampelekea mama yako. Hapana, sidhani kama mama atapokea hizo dawa. Najua hatawaamini. Kwa hiyo nifungulie tafadhali, kama kweli unanipenda mimi na unapenda mama yangu aishi. Maya aliongea kwa upole na kuzidi kuteka akili ya Julius. Maya alitazama pembeni, aliona jiwe kubwa na kujikuta akilipigia mahesabu. Endapo Julius atamfungulia basi atalichukua na kumpiga nalo ili kupata nafasi ya kutoroka hapo kwenda kufanya kile alichokuwa kikianza. Ila Maya maskini wa Mungu hakujua kama mambo yalikuwa sivyo. Na muda huo madaktari walikuwa wakipishana kuhakikisha wanaokoa maisha ya Rozi. Sawa, nitakufungulia, ila isije kuwa unafanya ujanja, maana kama utafanya upuzi nitakuumiza, sawa? Julius alijongea mpaka alipo Maya na kuanza kumfungulia kamba, bila kujua tayari akili ya Maya kulikuwa na mpango mwingine. Sasa msikilizaji wangu, tuje upande wa Mariko. Hali yake ilizidi kuwa mbaya kila sekunde na kujikuta akipata pressure ambapo hakuwa nayo hapo kabla, na ilimfanya hata kushindwa kupumua vyema. Alisimamisha gari na kushuka nje ili kupata upepo kidogo, maana taarifa za ajali hiyo zilikuwa ni pigo kubwa sana kwa upande wake. Mariko, unajua hali yako si njema, kwa hiyo usione kama kuna haja ya wewe kwenda huko. Wewe rudi nyumbani, mimi nitakwenda hospitalini na nitakupa marejesho wa hali halisi, aliongea rafiki yake Mariko aliyefahamika kwa jina la Dastani. Hapana Dastani, nitakwenda pia, maana Rozi ni mdogo wangu, kwa hiyo ni vyema kujua hali yake. Mariko alizungumza na kujaribu kurudi ndani ya gari, lakini alishindwa maana hakuwa na nguvu tena. Usijali Mariko, panda tu nyuma, mimi nitakuendesha. Dastani alimchukua Mariko na kumuingiza mlango wa nyuma, kisha aliingia upande wa usukani na kuitoa gari kwa kasi sana. Lakini wakati wakiwa njiani, simu ya Mariko ilianza kuita na aliyekuwa anapiga hakumfahamu, maana namba ilikuwa ngeni, yani haikuwa na jina. Japo kwa tabu sana, lakini alipokea na kuweka simu sikioni, ambapo alikaribishwa na sauti ya kike. Hello, naongea na mtu wa karibu na Rozi? Mwanadada huyo alianza kuuliza swali pasi na salamu. Ndio, mimi kaka yake Rozi. Rozi anaendeleaje na yupo hospitali gani? Mariko alihoji na kujibiwa kulingana na swali lake. Rozi hali yake ni mbaya sana, pia yupo hapa hospitali ya rufaa. Kwa hiyo kama inawezekana ufike haraka sana ili kukupa baadhi ya taratibu, pia kuna baadhi ya karatasi za kusaini. Sawa, nitakuja sasa hivi hapo. Mariko baada ya kumaliza kuongea alikata simu na kumtaka Dastani aongeze mwendo ili kuwahi hospitalini. Sasa tuje upande wa kanisani. Shamla shamla ilikuwa kubwa sana. Wageni waalikwa kutoka sehemu mbalimbali waliwasili huku wakiwa na nyuso za furaha sana, ambazo zilikuwa na hamu ya kushuhudia ndoa ya watoto wao na vigogo wawili serikalini, yani Mr. Raymond ambaye ndo baba wa Salome, yani baba wa bibi harusi, na Mr. Mikaeli ambaye ndo bwana bibi harusi, yani baba yake Mariko. Mr. Mikaeli alikuwa busy kupokea wageni, Lakini muda huo simu yake ilianza kuita na aliyekuwa anapiga jina lilisomeka Maliko. Hakutaka kupokea kutokana na ubize uliokuwa nao zaidi, alirudisha simu yake mfukoni na aliendelea kupokea wageni bila kujua kulikuwa na habari mbaya sana za binti yake kipenzi Rozi. Alisubiri kufuatwa mpaka alichoka, maana kwa kawaida baba ndio huja kumchukua binti yake na kumpeleka kanisani kufunga ndoa, lakini kwa Salome ilikuwa kimya licha ya kusubiri kwa muda mrefu. Najikuta naanza kuchukia hii ndoa. Yaani mpaka muda huu baba hajaja, yani hajaja kunifuata. Na nimejaribu kumpigia Mariko, nimeambiwa namba yake inatumika. Sasa sijui kutakuwa na ajenda gani ambayo inaendelea. Salome aliongea kwa hasira, lakini Tulesha alimpa moyo wa kuendelea kusubiri. Kweli siku zote wahenga wanasema subira yavuta heri, kwani baada ya kusubiri kwa kitambo kidogo, hatimaye Mr. Raymond aliwasili mahali hapo na kumfanya Salome aingiwe na furaha sana, ila hakutaka kuonyesha furaha yake. Zaidi alimtazama baba yake kwa hasira ya nje. Najua kwamba mwanangu ananichukia. Najua kwamba mwanangu ananichukia sana, lakini sikuwa na jinsi kwa sababu nilipitia kwenye duka la keki ili kama iko tayari nichukue kabisa. Baba, hiyo kazi alipaswa kuifanya dada wa bwana harusi ambaye ndo Rozi. Sasa kwa nini umejisumbua? Okay sawa, lakini umeipata tayari? Salome alihoji. Ndio nimeipata, lakini wakati narudi kulikuwa na foleni sana. Nilikuta ajali imetokea, kwa hiyo gari ambayo nilikuwa nimepata ajali ilikuwa limeziba njia mpaka ilipokuja kutolewa na ndipo tuliruhusiwa. Lakini hakuna kilichoharibika mwanangu, kwa sababu hata bwana harusi bado hajafika. Yaani hajafika kanisani, mama yake ameniambia hapa. Okay sawa, hatuna muda wa kusubiri, yatupasa twende sasa. Basi baba na mwana bila kusahau mpambe wake Tulesha walichukizana kuelekea kanisani bila kujua harusi tayari ilikuwa imeingia doa. Bwana harusi asingeweza kufika eneo la tukio. Dakika 10 baadaye Mariko alikuwa tayari amefika hospitalini. Alielekea mapokezi na kujulishwa ni wapi ambapo Rozi anafanywa matibabu, lakini hakuweza kuingia, ila alisubiri nje mpaka daktari mmoja alipotoka na kumwahi ili kumpa mrejesho wa matibabu. Samahani mister, maana mgonjwa wako ana hali mbaya sana na tunajaribu kwa kadri ya uwezo wetu ili kuokoa maisha yake, japo tuna uhaba wa madaktari. Daktari huyu aliongea na kumfanya Mariko atoe simu haraka. Usijali, nitawapigia simu madaktari kutoka hospitali nyingine waje kutoa msaada. Mariko kweli alifanya hivyo, na yote ni kuhakikisha mdogo wake anapona. Basi msikilizaji wangu, tuje upande wa Maya. Alionekana akitoka nje ya kiwanda hicho. Alikuwa akikimbia na alionekana kuwa mwenye wasiwasi sana, lakini mikono yake ilikuwa imetapakaa damu, kwa maana alitenda alichokusudia ili tu kupata nafasi ya kutoroka. Bahati nzuri sehemu hiyo haikuwa mbali sana na barabara kuu, hivyo mwendo wake kama wa dakika 10 alikuwa tayari amewasili kituo cha taksi. Aliomba maji ya kunawa mikono kisha alifuata taksi moja wapo. Oh, huku unapotaka kwenda itagharimu shilingi 50,000. Kwa sababu mimi nitakupatia njia za mkato, utafika haraka sana, dereva taksi alisema baada ya kumwona Maya akiwa ni mtu mwenye wasiwasi sana na alikuwa ni mtu mwenye haraka sana pia. Basi sawa, nipeleke. Maya aliingia ndani ya taksi na safari ilianza kurudi katika mji wake wa zamani, ambapo maisha yake tangu akiwa mtoto yalikuwa huko. Kweli ilikuwa ni haraka sana, kwani ndani ya nusu saa alikuwa amefika na sio saa moja kama ilivyo kawaida. Hii ilimshangaza sana, lakini alishuka na kulipa pesa kisha alielekea kituoni kusubiri gari ambayo ingemfikisha kanisani, maana kanisa alikuwa akilifahamu. Maya akiwa kituoni kusubiri gari alisikia akiitwa, na alipogeuka alimwona mwanamke akiwa kwenye gari, ila sura ya mwanamke huyo haikuwa ngeni. Alijongea mpaka karibu na ndipo alikumbuka alikuwa ni nesi ambaye alikuwa na jukumu la kumwangalia mama yake pindi akiwa hospitalini. Hebu panda, tutachelewa kwa sababu Mariko anatusubiri sisi. Nesi aliongea na kumfanya Maya kupanda bila kuhoji, ila kwa haraka alifikiri huenda nesi huyo pia anaelekea kanisani. Lakini kilichomshangaza zaidi Maya ni baada ya kuingia ndani ya gari na kukuta jopo kubwa la madaktari ambao walikuwa na vifaa vya kazi.
Hii ilimfanya kumgeukia nesi na kumuuliza maswali. Walikuwa wakielekea wapi? Lakini swali lake lilimshangaza nesi, maana kwa haraka alifahamu huenda Maya anajua kila kitu, lakini haikuwa hivyo. Ina maana hujui kama Rosie amepata ajali na yuko katika hali mbaya sana, yuko hospitalini. Unasemaje? Maya alihisi mwili kuisha nguvu, maana hakutegemea kusikia habari hizo. Ndio hivyo kama ulivyosikia. Kwa hiyo hapa tunaelekea hospitalini kujaribu kama tutaweza kuokoa maisha yake. O Mungu wangu, msaidie Rosie. Maya alijikuta akikutanisha mikono yake na kuanza kumuomba Mungu, maana taarifa hizo zilikuwa za kuogopesha sana. Sasa kule hospitalini, Mariko muda wote alikuwa mtu wa kujiinamia na alikuwa ni mwingi wa mawazo tele. Lakini muda mchache baadaye jopo la madaktari liliwasili, na ilimfanya kidogo presha ipungue. Lakini sasa kilichomshangaza ni baada ya kumuona mtu ambaye alikuwa akimfahamu na ameongozana na madaktari hao,